Kweli imetuuma, yaani tukiacha unafiki, tukiacha makelele, tukiacha uchawa, tukiacha mambo pembeni, hakuna mwana Simba ambaye anafurahi. Imetuuma na wala haijatuuma eti Selemani Mwalimu kwenda Yanga, wala tusemi kwamba Selemani Mwalimu sijui mchezaji mzuri wa kutuumiza sisi mioyo.
Selemani Mwalimu kwenda Yanga imewauma nini?
Yaani viongozi wa Simba wangetangaza taarifa kwa umma kwamba tumemwacha Selemani Mwalimu alafu angeenda Yanga, hakuna shabiki wa Simba ambaye angeumia. Yaani mapema tungesema kwamba tumemwacha Selemani Mwalimu, hatuko naye, alafu kaenda Yanga, hakuna shabiki wa Simba ambaye angeumia. Kilichouma wana Simba kwamba Simba Day tunashuhudia kwenye TV, tunamwona Selemani Mwalimu kavaa jezi ya Simba anasema nipo Simba, na tunapata taarifa Selemani Mwalimu kaenda Zanzibar kwenye mazoezi ya Simba. Leo asubuhi tunaamka katika tambulisho Yanga. Ndio kitu pekee wana Simba kilichotuumiza.
Hiki kimetengeneza taswira na
Sikiliza, na lazima viongozi wa Simba wajue wanapozidi kufanya mambo yao wanazidi kupoteza imani kwa mashabiki. Wanapozidi kufanya haya mambo wanazidi kuumiza mashabiki. Sisi hapa mainfluencer wa Simba, kuna kipindi tunakaa kimya, kuna kipindi tunatetea, ila kuna muda na sisi tunaumia kwa sababu na sisi ni mashabiki wa Simba. Tumeelewa vizuri. Juzi kuna sakata limetokea, viongozi kwa viongozi kugombana, sisi tulikaa kimya, tuliamua kufumba macho, swala lipite. Swala hili hakuna shabiki wa Simba ambaye atakuelewa. Sisi imetuumiza Selemani Mwalimu kuja kumtambulisha, alafu leo hii tunamuona Yanga wanafanya nini? Wanamtambulisha. Mashabiki wa Simba wanakufikiriaje? Wanachama wa Simba wanakufikiriaje? Sikiliza, tunajua Mohamed Dewji wana Simba tunampenda. Mohamed Dewji kaitoa Simba chini. Mohamed Dewji kaifuta Simba matongotongo. Mohamed Dewji anaipenda Simba, lakini isije ikawa fimbo ya kuiumiza Simba.
Unasema?
Isije ikawa fimbo ya kuiumiza Simba Sports Club.
Unataka kusema Mohamed anatumia?
Narudia, sisema kama Mohamed, yani tunampenda tajiri wetu, tunajua anaipenda Simba, lakini isije ikawa fimbo. Umeelewa vizuri? Mashabiki wa Simba wanaumia. Leo hii umeona itetemeko iliyotokea, wewe kwa akili yako mwana Simba anajisikiaje? Naomba nataka nikuulize swali moja. Sisi tunaenda kuzindua jezi Ngorongoro kesho, mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa wanachama wanagombana, tafsiri yake nini? Yaani nakuuliza swali, yaani nakuuliza swali la kawaida. Simba inaenda kuzindua jezi, mzabuni Jayrutty kaweka fedha bilioni 5 kwa mwaka. Mzabuni Jayrutty kanunua Iriza ndani ya Simba. Tunaenda kuzindua jezi Ngorongoro kesho, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wanagombana, tafsiri yake nini?
Kuna umoja ndani ya Simba.
Tafsiri yake nini? Jana mzabuni wa jezi Jayrutty anaenda kuambia wana Simba na mleta X Factor ambaye nyinyi mnamtaka. Jayrutty, wana Simba, nimetoa jezi pisi 100,000, nunueni. Yaani ile pisi 100,000 sio kama tuchangie eleweni. Yaani Jayrutty hajasema tuchangie hela tukanunue X Factor. Tununue jezi uvae mwenyewe jezi ili tumlete yani X Factor bilioni 5, X Factor namba 6.
Ambaye ni Faisal.
Nisikilize, nasema Faisal. X Factor namba 6 bilioni 5. Jayrutty kasema nunueni jezi wana Simba tukamleta X Factor. Leo tunaamka asubuhi tunakuja kumuona eti Selemani Mwalimu anatambulisha Yanga. Kwa akili yako target yenu nini? Target yenu watu wasinunue jezi. Target watu wasinunue jezi. Mnataka tuwafikirieje nyinyi? Tuwafikirieje juu ya Jayrutty labda sisi?
Unataka kuniambia ni mipango.
Nisikilize, tuwafikirieje? Kuna matukio mawili ambayo yanafanana. Kwa nini uzinduzi wa jezi? Matukio mangapi? Mawili. Kwa nini uzinduzi wa jezi viongozi wagombane? Swali la msingi. Kwa nini mwekezaji, kwa nini mzabuni wa jezi anasema tununue jezi aje X Factor? Kwa nini leo Selemani Mwalimu akatambulishwe Yanga? Swali. Kwa nini jana Selemani Mwalimu akafanya mazoezi na Simba? Kwa nini? Kwa nini mtuaminishe Selemani Mwalimu yupo Simba? Kwa nini? Je, tukisema kwamba mmepanga mention mumuumize Jayrutty mtabisha? Nisikilize.
Twende tuendelee Mandala.
Nisikilize. Je, watu wakisema nyinyi mmepanga mention na kumuumiza Jayrutty mtabisha? Nisikilize. Jayrutty anapenda Simba.
Jeruti anapenda Simba. Viongozi wa Simba wakae chini na kujitathmini, waitetee logo ya Simba hii hapa, waitetee hii logo, wasiangalie matumbo yao, waitetee hii logo ya Simba.
Kwa kuna kikwazo hapo kwa maslahi.
Nisikilize, waitetee logo ya Simba. Yanga sio kama hakuna ugomvi, mimi nakwambia Yanga kuna ugomvi na kuna baadhi ya viongozi hawaelewani, lakini huwezi kukuta viongozi wa Yanga wanagombana hadharani, huwezi kukuta. Kwa nini? Wanalinda brandi ya timu yao.
Mwalimu amechukuliwa kambini.
Acha mwalimu, wanalinda brandi ya timu yao. Wao wanapokuja viongozi kugombana hadharani, hauwezi kuitetea brandi hii. Wanatuhimiza sisi kila siku tuipende Simba, tuipende Simba. Sisi na nyinyi viongozi, nani haipendi Simba? Sisi mafesa tunachukiwa, nisikilize, sisi tunachukiwa, lakini sisi hatuwezi kuanzisha mgogoro. Lakini wao wanasema wanaipenda Simba, kila kukicha wanagombana, kila kukicha wanagombana.
Mandala, umegusa engo muhimu, engo ya jezi. Pisi 100,000. Unaona itatimia challenge hiyo kwa haya yanayoendelea?
Mimi naambia wana Simba, nawaambia wana Simba, X Factor anakuja Simba. Nawaambia wana Simba, X Factor anakuja Simba na hakuna mtu akutuzuia.
Lakini mpaka challenge
Nisikilize, nisikilize, X Factor anakuja Simba. Nisikilize, X Factor, mimi nahakikishia mashabiki wa Simba, X Factor namba 6 anakuja Simba, na wana Simba wote kuanzia leo tumuunge mkono Jeruti, si mtu wowote.
ni kama mmeingiwa na baridi.
Nisikilize, wana Simba wote tumuunge mkono Jeruti, tununue jezi ya Jeruti. X Factor anakuja. Haya machungu ambayo tunayo leo, Jeruti anakuyafuta.
Kesho Yanga, kesho unakwenda kukutana na
Narudia, haya machungu ambayo tunayo sisi leo, kesho Jeruti anaenda kuyafuta. X Factor anakuja Simba. Dawa yake mwana Simba wote tununue jezi ya Jeruti ambayo imewekwa kwa ajili ya kuja X Factor. Jezi pisi 100,000 tununue kila mwana Simba. Tunataka tumuone X Factor, ndio utetezi pekee wa kuitetea Simba.
Lakini la mwalimu ili la mwalimu
La sivyo kuna wewe mwandishi, nisikilize mimi kwanza. Wewe nisikilize mimi. Wewe mimi nisikilize.
nakusikiliza.
Kwa sababu naweza nikaongea pointi, wewe una kazi ya mwalimu. Nisikilize hoja za msingi. Umeelewa vizuri? Nimekwambia hakuna option nyingine yoyote ya wana Simba. Salama salama yetu lazima X Factor atambulishwe. Ili tuwe sawa, lazima X Factor atambulishwe, na hakuna njia nyingine ya kutambulisha X Factor zaidi ya kununua jezi iliyowekwa 50,000 kila mwana Simba, na sisi ndio kununua. Kwa hiyo wana Simba tuunge mkono, tukanunue jezi, X Factor aje, machozi yaondoke, la sivyo tutabaki kwenye siasa.
Kesho mnakwenda kukutana na Young Africans, mchezo wa ngao ya jamii visiwani Zanzibar. Kwa hili ambalo linaendelea na haya ambayo yanaendelea, ni kama wanasimba wameingiwa na ubaridi. Kama inatokea mnapata matokeo si rafiki na hiki ambacho kimetokea, unadhani ni kipi ambacho kinakwenda kuendelea?
Unajua, ngoja nikueleweshe kitu. Ili mfunge Yanga au mfunge Simba, kabla ya yote kwanza umoja unahitajika. Mimi nilizungumza juzi, timu haimfungi, yani huwezi kumfunga mtani ukiwa nyinyi hamuelewani. Umoja unahitajika. Umeelewa vizuri? Unaweza kuwa na kikosi kizuri lakini umoja usiwe nao. Kuna muda lazima viongozi wa Simba wakubali wamalize tofauti zao ndani ya Simba. Nisikilize, Simba sio ya mtu mmoja. Simba sio ya mtu mmoja. Simba ni klabu ya wanachama. Kwa hiyo wanapofanya mambo yao wafikirie nyuma yao kuna watu ambao wanaumia. Mimi siwezi leo mimi kwenye mic hapa ni iwe hii story, mimi nitaonekana vipi na wana Simba? Eti nije kwenye mic eti niseme hakuna shida, tumefurahi wana Simba. Watu wananichukuliaje mimi? Kwa situation kama hii, nisikilize, nije kwenye mic eti oh, mimi Mandala Selemani Mwalimu sijaumia kuondoka.
Kwa hiyo shida ipo.
Mimi sijaumia. Watu wananichukuliaje? Lazima wakubali wamalize matatizo yao, itengenezwe Simba yetu.
Kwa hiyo kuna tofauti
Na sitaki nisikilize. Mimi watu wananijua. Mimi watu wananijua. Mimi mtu akinikera siwezi kukaa na nyongo. Nawaambia ukweli, viongozi wa Simba badilikeni, itengenezeni timu.